Niseme nisiseme? Siasa sio ushabiki wa Simba na Yanga. Siasa ni hoja, siasa ni sera, siasa ni msimamo. Tangu tumeruhusu vyama, manake ni vyema watu wakaelewa, tangu mwaka 92 kuruhusiwa vyama vingi vya siasa Tanzania mpaka sasa hivi CCM kimebaki kuwa chama bora kuliko vyama vyote. Na unajua wengine mfahamuni kwamba kwa ukubwa wa CCM duniani, ukiiondoa CPC ya China inabaki CCM na ANC ya South Africa, ndio vyama bora vitatu kwa dunia. Sasa mtu anapokuambia eti Botswana chama tawala kimeangushwa, Botswana chama cha tawala cha Botswana cha ngapi kwa ubora duniani? Usifananishe mlima Kilimanjaro na Kichuguu, utaonekana hujawahi kutembea na wala huelewi mambo, na utafanana na babu yangu mmoja mzee Matonya. Yeye kabla ya kupofuka aliwahi kumuona tembo. Sasa kila ukimwambia nimekuja na basi, anakuuliza linafanana na tembo? Anafikiria kila kitu kina ukubwa wa tembo. CCM ni dude kubwa, ni chama kinachoanzia chini kabisa kwenye levo ya mjumbe wa nyumba kumi mpaka taifa. Chama hicho sio rahisi kushindwa na vyama hivi ambavyo tunaviita vyama vya uchaguzi. Chama katikati kinakufa, ukikaribia uchaguzi ndio utaanza kusikia kuna ACT, kuna Chadema, kuna ACT Magauni, kuna Mageuzi sijui. Bwana mimi mgogo Kiswahili kidogo tabu. Chama cha siasa ni mipango, na chama kilichobaki hakina mwenyewe, ni cha Watanzania, ni CCM. Vyama vingine vyote utataja, huyu kaachiwa na mkwewe, huyu sijui maana eti Zitto alijiuzulu, lakini juzi nimesikia anaongea kama tena kiongozi mkuu wa chama. Uliwahi kusikia wapi? Chama ambacho hakina mwenyewe ni CCM. Hichi ni cha Watanzania wote, na ndio maana tumekuja hapa. Chama chetu hakipimwi kwa kulinganisha vyama vidogo, kinapimwa kwa kuangalia hekima ya waasisi wa chama hichi. Mwalimu Nyerere na wenzake wakati wanaanzisha chama, kwanza walijikita kwenye kuchagua rangi bora za bendera. Bendera ya CCM unaweza kuhutubia mkutano mzima ukielezea ubora na maana ya rangi za bendera ya CCM. Bendera ya CCM ina rangi ya kijani, uongo kweli? Hivi mnaelewa maana yake? Tukipanda mahindi yanaota na rangi gani? Tukimwaga mpunga unaota na rangi gani? Miti iliyotuzunguka ina rangi gani? Hebu piga makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Waliweka rangi ambayo mantiki yake ni uhai wa nchi, tofauti na bendera za vyama vingine, huwezi kuzielezea. Na ndio maana unawaona rafiki zangu wa Chadema, bendera yao ina rangi ya bluu, ina rangi nyeusi, ina rangi nyekundu, lakini wao wenyewe wanavaa makombati ya mgambo. Hata huwezi kuelewa hawa wana maana gani. Hawawezi kuitafsiri bendera yao hadharani. Unawauliza tu, oh, sijui bluu bahari. Dodoma ambako hatuna bahari, ila tuwakilishaji. Haya nyekundu, sijui kuna nani mwanachama wa Chadema sijui aliuawa, kuna nani alikuwa anakata vitunguu akajikata. Hiyo ndio sababu ya kuweka rangi nyekundu kwenye bendera. Chama hichi ambacho tunazungumza hapa, vijana wengine wadogo nyie, kuanzia miaka ya 85 tuseme 92 kurudi nyuma, mtu alikuwa haingii jeshi bila kadi ya CCM. Kwa hiyo wale wanajeshi waliokufa wakipigania nchi hii walikuwa wanachama wa chama gani? Mbona hatukubadilisha zile rangi kuweka nyekundu? Tuseme vijana wetu wamekufa Uganda, vijana wetu wamekufa Msumbiji, vijana wetu wamekufa wapi, sasa tunabadili rangi? Hapana. Chama cha siasa hakibadilishwi rangi bendera kwa mambo ya mzaha. Jamani, rangi nyekundu ivaliwe na timu ya mpira, ivaliwe na mtu, lakini sio ukiona kila mahala ufikiri ni rangi ya kawaida. Ukifika polini ukakuta pameandikwa na pamewekwa bendera nyekundu, ujue jeshi linafanya mazoezi ya risasi, kuna hatari.
Lakini ukiona lori linapita hapa, nyinyi mnakaa barabarani ndugu zangu, huwezi kuona kwa macho, basi hata kupapasa unashindwa. Likipita lori hapa limebeba mzigo mzito umezidi bodi, linafungwa kitambaa gani? Jamani, Chadema mzigo umezidi bodi, ndio maana mnaona imefungwa kitambaa chekundu. CCM oye! Niseme nisiseme? Mzigo umezidi bodi. Ndio maana rafiki zangu huwaelewi. Sasa angalia hiyo rangi. Nenda msikitini waulize wasomi wa dini ya Kiislamu katika vilemba vitatu alivyovipenda kiongozi wa umma wa Waislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikipenda kilemba cha kijani. Waulize mashehe walioko hapo. Ndio maana msikiti ukikamilika sana katika ujenzi utapigwa rangi ya kijani. Nenda kwa Wakristo kanisani, kwa mwaka mzima kuna Jumapili kama sio mbili tatu, madhabahu yote inapigwa kijani kitupu. Na unaambiwa hata Yesu alipoingia kwa mara ya kwanza Yerusalemu, watu walimpepea kwa matawi ya miti. Yalikuwa na rangi gani? Alafu mtu kavimbiwa anasema nikiona kijani najisikia kichefuchefu. Kichefuchefu una mimba. Rangi ya peponi hiyo bwana. CCM oye! Manyara oye! Wazee walikuwa makini, wakasema tuweke rangi ya njano kuwakilisha uwepo wa madini kwenye taifa hili. Na Manyara ni moja ya mikoa iliyojaliwa na Mungu, ina madini ambayo dunia nzima hayapo, Mungu kayaweka hapa. Piga makofi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unakuja unawauliza, hivi nyinyi bendera yenu ina nembo gani? Haieleweki. Bendera ya CCM ina jembe na nyundo. Nani asiyejua faida za jembe? Nani asiyejua faida za nyundo? Leo nyundo iko hapa kugonga wapinzani, na wakisha kufa jembe lipo kuchimba kaburi kuwafukia, na kijani inaota juu yake kudadadeki. Sasa wenzetu wameweka vidole viwili, ukiwauliza nini, eti Chadema wao wanataka namba 2. Sawa, namba 2 sisi hatuna ugomvi nayo, chukueni, lakini CCM ni namba 1. Wangeweka kidole kimoja tungelala nao mbele, lakini wao wanaweka vidole vingapi? Wanataka Chadema iwe namba 2. Ndio maana hata hapa kwenye uchaguzi tayari imeshashika namba ngapi? Tusibishane tu vijana, mnakaa mtaani mnabishana. Hawa jamaa hawako serious. Niseme nisiseme? CCM ni dude kubwa.